Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na ujio au ugeni wa bibi Zari the Boss Lady hapa Tanzania. Nadhani utakuwa unafahamu kabisa kwamba kupitia ukurasa wake wa Instagram siku ya ni kwamba kupitia ukurasa wake wa Instagram Zari the Boss Lady siku ya juzi aliweka posti kupitia ukurasa wake wa Instagram na moja kwa moja aliweka habari rasmi kabisa kwamba atatimba Tanzania kwa ajili ya kufanya press conference here at Regency Hotel, na kweli siku ya jana jioni alifanya hivyo, na leo mapema kabisa saa 3 asubuhi amefanya press conference pale here at Regency Hotel jijini Dar es Salaam. Na moja kati ya vitu ambavyo amevizungumza Zari bwana ni amezungumzia vitu vingi sana. Nadhani utakuwa unaelewa kwamba kulikuwa kuna issue ambazo zilikuwa zinaendelea kati yake yeye na mpenzi wake, waligombana na Shakib. Kulikuwa kuna drama ambazo zilikuwa zinaendelea kati yake yeye na kuna drama ambazo zilikuwa zinaendelea kati ya Zari na Mange Kimambi. Yaani hiyo ni moja kati ya vitu vikubwa sana ambavyo vilikuwa vina trend, ni kuhusiana na utata ambao uliopo kati yake bibi Zari the Boss Lady na Mange Kimambi. Na kuhusiana na hilo pia yote hayo yamefunguka. Nataka nikuelezee hapa vitu ambavyo amevisema Zari kuhusiana na vitu vingi ambavyo vilikuwa vina trend huko mitandaoni kwa siku kadhaa zilizopita. Sasa moja kwa moja katika press conference ambayo ameifanya ilikuwa ni press conference ya kibiashara, lakini at the end of the day ni kwamba amezungumza mpaka ameaddress vitu vingi ambavyo vilikuwa watu wengi sana nadhani walikuwa wanataka kuvisikiliza kutoka kwake Zari mwenyewe direct. Na moja kati ya vitu hivyo, kwanza kabisa watu aliulizwa na waandishi wa habari kwamba Zari ameonekana kwamba akiwa yuko very close na Diamond Platnumz kwenye upande wa co-parenting, kwenye upande wa kushirikiana kwenye malezi ya watoto ambao wamewapata Prince Nillan pamoja na Princess Tiffah. Na tumemwona Prince Nillan na Tiffah walikuwa wako very close pia na ndugu yao ambaye anafahamika kwa jina la NJ au Naseeb Junior, ambaye ni mtoto ambaye Diamond amezaa na Tanasha Donna Oketch kutoka Kenya. Lakini hatujawahi kuona wakina Tiffah wakiwa wako karibu na mtoto mwingine wa Diamond Platnumz ambaye amezaa na Hamisa MOBETO ambaye anafahamika kwa jina la Abdul. Sasa hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Aliulizwa swali hilo Zari, akaulizwa kwamba kwa nini watoto wako wakina Tiffah hawaonekani wakiwa close na Abdul au Dylan ambaye ni mtoto wa Diamond Platnumz na Hamisa MOBETO. Na tunafahamu kabisa kwamba kwa upande wa mtoto ambaye Diamond amezaa na Hamisa bwana, kidogo amekuwa akitengwa sana na familia nzima ya Diamond Platnumz. Diamond mwenyewe amekuwa akijitahidi hata kwenye birthday ya uaga anaenda kusherehekea naye, lakini kwenye upande wa familia Mama Dangote hatujawahi kumuona akimposti. Mama Dangote hatujawahi kumuona akihang out na huyu mjukuu wake ambaye amezaa na Hamisa. Yaani in short ni kama vile Hamisa MOBETO hawajamkubali katika familia yao, na alishawahi kuulizwa swali hilo Mama Dangote akasema kwamba sisi ukoo wetu tunatosha tuliopo. Yaani tuliopo kwenye ukoo wetu tunatosha, tuhitaji watu wengine. So hivyo ni moja kati ya jibu ambalo Mama Dangote alishawahi kusikika akiwa ameli address kuhusiana na hiyo issue ya kwamba kwa nini hayuko very close na Dylan, mtoto ambaye Diamond amezaa na Hamisa MOBETO. So hilo swali pia ameulizwa Zari, na Zari moja kwa moja alichokijibu bwana, amejibu kwa mujibu wake yeye mwenyewe, amesema kwamba Diamond hajawahi kumwambia kama mtoto wa Hamisa ni wake. Sijui unanielewa vizuri. Zari amesema kwamba Diamond hajawahi kumwambia kwamba mtoto wa Hamisa ni wa kwake. Hicho ndo kitu ambacho kinamfanya Zari asimuweke Dylan close na watoto wake. Yaani wakina Tiffah hawako karibu kabisa na Dylan kutokana na kwamba Diamond hajawahi kuwatambulisha kwamba yule ni ndugu yao, au Diamond hajawahi kumwambia Zari kwamba yule ni mtoto wake. Na hii kama ulikuwa hujui hii story iko hivi, ni kwamba huko zamani Diamond wakati ana date na Zari wakazaa mpaka watoto wawili, ndoa yao ilikuja kuvunjika kutokana na Hamisa kwamba Diamond bwana alichepuka na Hamisa MOBETO na akapata mtoto. Hicho ndo kitu ambacho kilimfanya Zari akagombana na Diamond. Kwa hiyo mazonge ambayo yametokea katika mahusiano ya Zari na Diamond yametokana na Hamisa MOBETO. Na ndio maana haya yote sasa hivi tunaona hata Zari mwenyewe pia ameamua aweke wazi, na sidhani kama Diamond anaweza kuja kusema vitu kama hivyo. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Lakini ukiachana hilo, page kibao zimekuja kuripoti. Kuna page hapa imeandikwa Diamond hajaniambia kama yeye ndiye baba wa mtoto wa Hamisa, Zari amefunguka hayo. Lakini pia vile vile kuna page nyingine imesema kwamba Diamond hajaniambia kama mtoto wa Hamisa ni wake. Alafu hapa chini wakaelezea kuhusiana na hiyo scenario, umeona bwana. Lakini pia kuna page nyingine hapa ameelezea kuhusiana na hilo swala kwa undani zaidi. Umeona bwana.
Anasema kwamba bwana Zari amemtupia mzigo Diamond kuhusiana na mtoto wa Hamisa. Wakaelezea hapa kwamba bwana mfanyabiashara Zari the Boss Lady amefunguka kuwa Diamond Platnumz ndiye anayetakiwa kuthibitisha kuhusiana na mtoto wa Hamisa MOBETO kuwa ni wa kwake ili aweze kuwaweka karibu na watoto wake wa kina Tiffah pamoja na Nillan kama ilivyokuwa kwa Nasib Junior ambaye amezaa na Tanasha. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo mzee. Bwana, so Zari ameiepuka hiyo mada kiulaini kabisa namna hiyo. Lakini ukiachana na hilo, pia kitu kingine ambacho Zari ameulizwa na akajibu ni kwamba Zari aliulizwa maswali kuhusiana na mambo ya Mange Kimambi, yale mavuta ni kuvute madongo ambayo walikuwa wanatupiana mitandaoni na Mange. Bwana, akaulizwa Zari swali kuhusiana na Mange Kimambi, ambapo Zari wala hajataka mambo mengi, amemkana. Zari amesema kwamba Mange Kimambi ndio nani? Unaona mambo ambayo ametokea kwa mrembo na mfanyabiashara Zari the Boss Lady amegoma kumzungumzia mwanamitandao ya kijamii Mange Kimambi kuwa kwa kudai kwamba hamjui huyo ni nani. Zari ameyasema hayo mapema leo hii kwenye mkutano aliofanya na waandishi wa habari alipokuwa akipewa ubalozi jijini Dar es Salaam. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Umeona bwana, so Zari amemkana Mange, amekwepa hiyo issue ya Diamond, mzigo wa jumba bovu wadau wanakuambia kwamba ameudondosha kwa Diamond, kwamba Diamond hajawahi kumwambia kwamba mtoto aliyezaliwa na Hamisa ni wa kwake. Ukiachana na hilo, pia vile vile ameulizwa swali kuhusiana na kwamba ameonekana yuko very comfortable sometime huaga yeye yuko South Africa, lakini watoto wanakuja Tanzania wanalelewa na Diamond pamoja na Zuchu. Je, anamwamini Zuchu kulea watoto wake? Of course Zari amejibu hili swali vizuri kabisa, amesema kwamba bwana, nina amani Zuchu akiwa na watoto wangu. Unaona, kwa hiyo ndio maana sometimes tunaonaga Zuchu akiwa na hangout na wakina Nasib Junior na wakina Princess sorry, ana hangout, of course, ana hangout na wakina Nasib Junior na ana hangout na watoto wa Zari, namzungumzia Prince Nillan na Princess Tiffah na vitu vingine kama hivyo. So akijibu swali la moja kati ya waandishi wa habari, Zari amefunguka kuwa anakuwa na amani sana watoto wake wanapokuwa na Zuchu, kwani Zuchu ni mtu mzuri sana. Zari ameongeza kuwa watoto wakija Tanzania huwa haongei na Diamond Platnumz bali anaongea na Zuchu kujua maendeleo ya watoto wake. Umeona bwana, inapendeza kiukweli. Kwa hiyo Zari yuko very comfortable na Zuchu. Wana mahusiano mazuri, huwaga wanazungumza, na hata watoto wake wakijaga Bongo kumbe huwaga aongeagi na Diamond sana kuhusiana na kwamba bwana watoto wamekula au vipi, wamelala, wanasumbua, wamefanyeje nini. Hapana, hivyo vitu vyote huwa anaongea directly na bibi Zuhura ambaye ndiye currently girlfriend wa Diamond. Yani huwaga anaongea moja kwa moja na Zuchu. Umeona bwana. Lakini pia vile vile Zari ameulizwa swali kuhusiana na mipango au maendeleo ya ndoa yake yeye sasa na mpenzi wake Shakib Cham, ambapo unaelewa kwamba Zari hajaja hapa Bongo peke yake, amekuja na mumewe yule Shakib Cham, ambao ilikuwa inasemekana kwamba wameachana, lakini kumbe mambo hayako hivyo bwana. Ni kwamba mambo hayako hivyo, ni kwamba Zari kumbe na Shakib hawajaachana, bado ni wapenzi. So hapa ameelezea kuhusiana na hilo na hiyo issue kwamba je, mahusiano yake yanaendeleaje? Amesema kwamba wako very strong, wanapendana, mahusiano yao ni mazuri, na pia vile vile Zari ameongezea kwamba wana mpango wa kupata mtoto na mumewe Shakib, kwamba tayari hao watu bwana si wanandoa, wameshaoana. Kwa hiyo sasa hivi kitu ambacho kinaelekea kutokea ni kwamba wana mpango wa kupata mtoto. So mfanyabiashara huyo pia Zari amefunguka kuwa bado ana mpango wa kuongeza mtoto mwingine na sasa hivi ni na mume wake huyu mpya Shakib. So unaelewa kwamba Zari bwana ana watoto watano sasa hivi kama sikosei. Unajua ana Pinto ambaye ndio yule wa kiume mkubwa, alafu ana wengine wawili wale wanaofuata ambao alizaa na mumewe wa kwanza kabisa yule Mganda ambaye ni marehemu kwa sasa hivi, ambaye anafahamika kwa jina la mume wa Zari wa zamani, namzungumzia marehemu Ivan Semwanga ambaye alizaa naye watoto watatu wa kiume. Lakini baada ya hapo yeye na Diamond wamezaa watoto wawili, Prince Nillan na Princess Tiffah. Kwa ujumla na watoto watano bibi Zari the Boss Lady. Na sasa hivi anataka kuongeza mtoto mwingine mmoja na mume wake wa sasa hivi ambaye anafahamika kwa jina la Shakib Cham.
Kwa ujumla wanaweza wakawa na watoto 6 au 7 iwapo kama watapata mapacha. Naelewa. So hivyo ndivyo michongo, au 8 kama watapata triplets, yani wale mapacha watatu. So ukiwa kama mdau bwana, tuwekee maoni yako pia katika comment section kuhusiana na vitu ambavyo mwanadada huyu Zari the Boss Lady amevizungumza. Hebu tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section, moja kwa moja tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.